Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sawa, mnaanza kuchoka.
It's like you're tired.
Mara nyingine mtu akishiba zaidi
Sometimes when somebody's very full,
inakuwaka hata tatizo kwa kuketi,
it's a problem sitting down,
kwa kukaa
to sit down correctly, or sleeping.
au kwa kulala. Ninashukuru Mungu kwa yote ambayo yamekwisha kutendeka.
I thank God for everything that happened.
Tumeyasikia mengi.
We heard a lot.
Tangu tulipoanza ibada
Since we started the service,
ilikuwa baraka juu ya baraka.
it was blessing upon blessing.
Ninyi nyote ninaamini kila mtu alifanya kitu fulani.
And I believe all of you did something.
Kuna wale walipiga ngoma,
There were people who beat the drums.
kuna wale walipiga makofi,
There were those who clapped their hands.
kuna wale waliimba na sauti nyororo,
There were those who used their beautiful voice.
kuna wale walituongoza ibada na maneno mazuri ya kutusogeza kwa Mungu,
There were the ones who led the service with beautiful verses or words.
kuna wale walituimbisha na hata uwepo wa Mungu ukaonekana hata na macho ya mwili,
And there are those who lead us into praise and worship, and we saw it physically.
na waimbaji wa kwaya na mambo yote yamepita.
And the choirs and everything that happened.
Naamini siweze kuyataja yote, lakini yalikuwa mazuri tena matamu.
I cannot mention everything, but I know that it was good and beautiful.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Ninaamini
I believe
njia imekwisha kuonekana, sitapata matatizo hata kidogo.
that the road is clear. I will not have any issues.
Unaona ndege ikitaka kuondoka, shida inakuwaka ni mwanzo mwanzo.
You know, when the plane is about to leave, the problem is at the beginning.
Kwa kuyumbayumba, wa kutapika wanatapika,
For it moving, people will throw up.
wengine wanafunga hata macho.
There are people who close their eyes.
Lakini ndege ikisha kufika angani kabisa,
But when the plane is in the sky very high,
kila mtu anajisikia kuwa sawa,
everybody feels comfortable.
na chakula kinaletwa na watu na waona wanaanza kucheka.
And the food will be brought, and people will be smiling.
Na mimi hapa tunakuwa hewani,
And I believe we are in the sky
sababu mambo yote yamekwisha kutengenezwa.
because everything that have been prepared.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimepata muda huu
I'm going to go ahead and praise the Lord because I've got this opportunity
wa kuweza kuongea neno la Mungu.
to speak about the Word of God.
Pia ninashukuru baraza la kanisa,
And also, I thank the committee of the church.
Mungu amepitia wao ili mimi nisimame hapa.
God, I use them so that I can be here.
Si kwa sababu ninaleta neno jipya, lakini ni yale yale tunayoyasikia kila siku,
It's not because I'm bringing a new word, but it's the same thing that we hear every day,
lakini ni lazima kwa maisha ya kiroho.
but it's needed in the spiritual life.
Kwa hiyo ninawakaribisha ninyi nyote.
For that reason, I welcome you all.
Ninakaribisha hata mkalimani wangu.
And I welcome also the translator.
Mungu akubariki sana.
May God bless you. Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu.
So for that reason, we're going to go ahead and read the Word of God.
Nitakwenda kuwaalika wasomaji wetu,
I'm going to go ahead and welcome the readers.
watakwenda kutusomea katika kitabu cha Yohana,
We're going to go ahead and read in the book of John.
Yohana 16
We're going to start John 16.
na mstari wa 7 hadi 8.
We'll read 7 to 8.
Na mwingine kwa kugomboa muda atatusomea Yohana 3
And 7 times, another person will read John 3,
5 hadi mstari wa 6.
5 to 6.
Karibu wa kwanza kusoma.
Welcome the first one.
Sema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. 8. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Amina.
Amen.
Amena.
Aliyepata Yohana 3:5 hadi mstari wa 6, karibuni.
Another person? Amen.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Amen, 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 amen.
Ninaomba tafadhali muniangalie
I'll ask you to look at me
ili munisikilize zaidi.
so you can listen to me well.
Nitajikaza, sitakuwa na haya.
I'll try my best not to be shy.
Kichwa cha neno, kazi ya Roho Mtakatifu kwa mwamini.
The theme tonight, this afternoon, the work of the Holy Spirit to a believer.
Kazi ya Roho Mtakatifu kwa mwamini.
The work of the Holy Spirit to a believer.
Hii ndiyo maneno tutakayozungumza.
Those are the words we're going to talk about.
Maneno haya tunayotoka kusoma ni Bwana Yesu ambaye alisema haya.
The words, the scriptures that we read, it was Jesus talking.
Alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake kwa kuwaaga,
He was teaching his disciples by saying bye to them,
kwa sababu ilikuwa ni muda wake wa kuondoka kwenda mbinguni.
because it was his time to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akasema maneno haya, akawaambia,
And he said these words. And he told them
inanifaa mimi niondoke, inanifaa mimi niende, ili na ninyi muweze kupata msaada huu,
that it's good for me to depart. It's good for me to go so you can find the helper.
msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
The helper that is the Holy Spirit.
Ninaamini tunazo siku ambazo tunasherekea kwa kuweza kumkumbuka Bwana Yesu.
And I believe we have days that we celebrate to remember our Lord Jesus Christ.
Kuna wakati Yesu alizaliwa,
There's a time where Jesus was born.
tunakumbuka tu Yesu hatazaliwa tena.
We only remember it's now he's being born again.
Tunakumbuka wakati wa Pasaka kifo cha Yesu na namna tulikombolewa.
We remember the Passover, how we got saved.
Yesu hatakuja tena kufa,
Jesus is not going to come back again and die.
lakini tunaendelea kukumbuka yale makuu ambayo alifanya kwa ajili yetu.
But we remember all the good thing that he did for us.
Lakini hii Pentecost
But this Pentecost,
ya hayo ingaliki,
that is continuous.
tungali tunatembea naye.
We're still walking with it.
Ni hiyo alisema ni lazima mimi niondoke
And that's where he said that it's must for me to leave
ili muweze kupata msaada, ili muweze kupata msaidizi.
so you can find a helper. So you can find a helper.
Huyu alikuwa akisema ni Roho Mtakatifu.
He was talking about the Holy Spirit.
Nikisema Roho Mtakatifu, wengi wanakuwaka wanadhani Roho Mtakatifu alikuja ile siku ya Pentekoste tu tunazoea kusema.
And when I talk about the Holy Spirit, people think like the Holy Spirit came only on that day that we talk about.
Lakini Roho Mtakatifu alikuja tangu uumbaji wa dunia.
But the Holy Spirit was there from the beginning of the world.
Inaeleweka? Mnanisikiliza pale?
Do you understand me there?
Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 1 na mstari wa 2,
When you look in the book of Genesis 1 and 2,
neno la Mungu linasema dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
the Word of God says that the world was empty
uso wa giza ulitanda, Roho alitanda juu ya maji.
and the darkness faced the world, and the Spirit was facing the world.
Dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
And the world was empty.
lakini Roho Mtakatifu alikuwa juu ya maji.
But the Holy Spirit was on top of the waters.
Hapo ni katika uumbaji.
That is to the creation.
Ukiangalia sura yake ya kwanza na mstari wa 26,
And when you look Genesis 1:16, it says this.
inasema wakati ya uumbaji wanasema hebu tuumbe
It says the time of the creation, and it says, let us create
mtu anayekuwa na umbo letu,
a person who has like our nature, a person who looks like us.
mtu anayetufanana. Jamani, mtu akisema tuumbe ni mtu mmoja?
If when somebody said, let us, is it one person?
Maana yake ni watu wengi.
It says it's many people.
Ilikuwa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
It was God, the Son, and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni kuambia ya kwamba Roho Mtakatifu
And that is to tell you that the Holy Spirit,
alikuwa pamoja nasi
he was together with us since a long time.
tangu zamani.
Roho Mtakatifu alianza dunia ingali na umbo,
The Holy Spirit, he was there when the world was being created.
na hata leo tungali na Roho Mtakatifu tunatembea naye
Until today, we have the Holy Spirit working with him.
na naendelea kufanya kazi ndani yetu.
And he continued doing work in us.
Ndiyo maana katika kitabu cha Zaburi 104
And that's why in the book of Psalms 104
na mstari wa 13
and 13,
neno la Mungu linasema hivi:
the word of God says this,
aipeleka roho yako ili ziumbwe.
that he took his heart so the world can be created.
Aipeleka roho yake ili tuweze kuumbiwa.
He sent his spirit so we can be created.
Roho ya Mungu inaumba.
The Spirit of God creates.
Roho ya Mungu inaendelea kuumba.
The Spirit of God continue creating.
Ukumbuke tulisema hapo mwanzoni,
And remember that we said in the beginning that the Spirit is still working.
roho ingali inatumika. Roho inaumba roho zetu.
That his Spirit created our heart.
Kila saa roho inaumba.
Every time the Spirit is creating,
Mioyo iliyovunjika moyo, roho inaumba.
the heart that were broken, the Spirit is still creating.
Wenye kuwa na kilio mioyoni mwao,
People who are with sadness or crying, that the Spirit creates.
roho inaumba. Aipeleka roho yako kuumba.
He sent his spirit to create.
Ikiwa tuko na udhaifu wa kuweza kumtumikia Mungu,
If we have weakness to serve God, the Spirit works.
roho inaumba. Roho ya Mungu ingali inafanya kazi.
The Spirit of God continue working.
Hii inaniletea kukumbuka neno ya wanaume wane.
And this takes me to remember the three men,
Wanaume wane
the four men.
walikuja kumwangalia Ayubu.
They came to see Job.
Wakaja watatu, walikuwa na mambo ya kumwambia, wewe tukana huyo Mungu wako ukufe.
They came, three of them. And they came and told him, just insult your God and die.
Hao sina mambo marefu ya kusema juu yao.
I don't have anything to talk about the three of them.
Lakini nimependezwa na mwanaume mmoja.
But I'm really loving in the one person.
Ukipenda kumuona huyo mwanaume, anasema katika kitabu cha Ayubu 33
And if you want to see that person, is in Job 33, 4.
sura ya 4, anasema roho ya Mungu imeniumba
He said, the Spirit of God has created me,
na pumzi yake imenipa uhai.
that his breath has given me life.
Hayo ni maneno yalikuwa akimfariji Ayubu.
These are the words that he was encouraging Job.
Anamwambia, wewe umepata mashambulizo makali,
He told him, you have got so many tribulation
wewe umeteseka muda wa kutosha,
that you have suffered for a long time.
lakini mimi, Eliabu akamwambia, lakini mimi ninakuja kukusogeza karibu na Mungu.
But me, but Eliab told Job, but me, I'm coming to push you closer to God,
Anasema roho ya Mungu imeniumba
that the Spirit of God has created me.
na pumzi ya Mwenyezi Mungu unipa uhai.
And the breath of God has given me life.
Haleluya!
Praise the Lord.
Roho ya Mungu ndiyo inatupa uhai
The Spirit of God gives us life.
ili tuwe na uhai ndani ya Yesu.
So that we can have life in Jesus Christ, it's the Holy Spirit.
Ni Roho wa Mungu. Akamwambia maneno haya, akamwambia Ayubu, usiogope, usiogope na yale unayokutana nayo.
And he told him these words. He told Job that do not be afraid. Do not be afraid with what you're going through.
Mungu wetu yu hai.
Our God is alive.
Pumzi ya Mungu imeniumba,
The breath of life has created me.
na ndiyo maana sisi tuna uhai
And that's why we are alive.
wa Kristo.
Christian,
Ikiwa unapitia mambo makuu,
if you're going through big things or trouble,
ujue Roho wa Mungu anatupa uhai.
know that the Spirit of God gives us life.
Roho wa Mungu hayakuacha.
The Spirit hasn't left you.
Yule ambaye alianza uumbaji tangu mwanzo wa dunia ndiyo angali pamoja nawe hata leo.
The one who was there since the beginning of the creation, he's the same one with you today.
Sijue unapitia jambo gani, lakini Roho ya Mungu ndiyo inatupa uhai.
I don't know what you're going through, but it's the Spirit of God who gives us life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tumesoma neno, lakini kabla hatujasoma neno,
We read the word. And before we read the word,
kuna mambo ambayo yalifanyika ili roho ishuke.
there were things that happened so that the Spirit of God can descend.
Ni kitu gani kilichomfanya Roho wa Mungu, au kitu gani kilimfanya Yesu kuahidi Roho Mtakatifu?
What happened that the Spirit of God, or what happened that Jesus promised the disciples his Holy Spirit?
Ni kwa sababu gani?
Why?
Ilikuwa ni kwa ajili ya sababu mbili.
It was for two reasons.
Sababu yeye alikuwa anaondoka,
Because he was leaving.
Akasema hivi, mimi ninaondoka.
And he's saying, I'm leaving.
Kwa sababu ninaondoka, lazima kuwe mtu ambaye atakayebaki nafasi kwangu.
Because I'm leaving, somebody has to come and take my place.
Roho Mtakatifu anapaswa kubaki nafasi yangu.
The Holy Spirit has to stay on my place.
Yesu akahitaji mtu wa kuziba ile pengo.
Jesus wanted a person to cover his place or his emptiness.
Na hiyo pengo ilikuwa kuzibiwa na Roho wa Mungu.
And the emptiness came to be covered by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo sababu ilimuleta Roho Mtakatifu.
And that's the reason that the Holy Spirit came.
Sababu ya pili, atawawezesha kutimiza wajibu zenu.
And the second reason, that he will help you to accomplish your calling.
Mkumbuke wakati aliondoka, aliachia wanafunzi wake kazi ya kufanya.
But remember when he left, he left his disciples' job to do.
Akawaambia, ninyi mtahubiri mataifa, mtaanzia Yudea na Samaria hata mwisho wa zahari.
He told them that you're going to preach to nations. You will start from Judea, Samaria, and at the end of the world.
Tuko pamoja au naenda mbio mbio?
Are we together? Am I going fast?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ili muweze kufanya hayo,
For that reason, so that you can do all this,
ninapaswa kutuma Roho wa Mungu
that I have to send the Spirit of God,
kama kifaa cha kuweza kutumikisha.
like the equipment to use.
Hauwezi kwenda kujenga nyumba kama uko mason
You cannot go and build a house if you're a builder, if you don't have equipment.
kama hakuna kifaa. Hauwezi kwenda muofisi kama hauna vifaa.
You cannot go in the office if you don't have the equipment.
Hauna bika ya kuandika, hauna kompyuta, hauna karatasi.
You don't have a pen to write with. You don't have computer. You don't have a paper.
Hata wewe kichwani mwako mnakuwa maneno, hautafanya kitu
Even in your head, there's things you cannot do anything because you don't have the equipment.
sababu hauna kifaa. Lakini ilimbidi atume Roho Mtakatifu
But it was supposed for him to send the Holy Spirit
ili aweze kutuwezesha kwa wajibu wetu.
so he can help us on our duties.
Inaeleweka?
Do we understand?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo akamtuma Roho Mtakatifu.
And that's how he sent the Holy Spirit.
Wakati wowote Mungu alikuwa anatuma watu,
Every time when God sent people,
alikuwa anauliza chenye wako nacho.
he used to ask them what they had.
Mkumbuke wakati alimtuma Musa,
Remember when he sent Moses,
alimuuliza Musa, una nini mikononi mwako?
and he asked Moses, what do you have in your hands?
Akasema niko na fimbo.
And he said, I have a staff.
Na njoo akamwambia hiyo hiyo fimbo hiyo njoo itafanya maisha.
And that's how he told him that the same staff, that's what will do miracles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Watu wengi wanafanya kazi ya Mungu bila vifaa,
A lot of people, they do God's work without any equipment.
ndiyo maana wanashindwa.
And that's how they fail.
Hauwezi kufanya kazi ya Bwana hauna Roho Mtakatifu.
You cannot do God's work without the Holy Spirit.
Ukitumika tu na mwili hivi hivi, hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu mwenye kufanya uumbaji ndani mwako.
If you work with your flesh without the Holy Spirit, you don't have the Holy Spirit that creates inside you.
Ikiwa unakutana na tatizo uvumilie.
If you find with a trouble for you to be patient,
Ikiwa unachoka useme nijikaze.
for you when you're tired, like let me push myself.
Kama hauna kile kifaa cha kuweza kukusaidia,
If you don't have the equipment to come and help you, you can fail.
unaweza ukashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo sababu ingine ilimleta Roho Mtakatifu.
That's the other way that the Holy Spirit came.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Huyo Roho Mtakatifu ndicho kifaa tunacho cha kutusaidia kwa uimbaji, cha kutusaidia kwa kuhubiri, cha kutusaidia kufanya kazi ya Bwana, kwa kuweza kumtolea Mungu.
This Holy Spirit, and that's the equipment that we have that will help us in our singing. It will help us in preaching. It will help us in doing God's work. So we can give to God.
Hizo ndizo kazi za Roho Mtakatifu.
Those are the work of the Holy Spirit.
Yohana anasema itatufanya kukubali neno la Mungu linasema kama yeye wakati aliondoka anasema
And John said, the word of God said when he left and he said, thou, I will not leave you just like this.
sitawaacha tu hivi hivi, nitatuma Roho Mtakatifu.
I will send the Holy Spirit.
Na kazi za Roho Mtakatifu ni nini ndani ya waamini?
And what is the work of the Holy Spirit in the believers?
Neno la kwanza, Roho Mtakatifu ndiye anatufanya kukubali dhambi zetu.
The first word, the Holy Spirit, it makes us accept our sin.
Waimbaji mnanisikiliza pale?
The choirs, are you listening?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Wamama mnanisikiliza?
Mothers, are you listening?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Wababa, leo ni siku yetu, mnajua vile.
Ndio, ndio.
Fathers, today is your day.
Amen, amen, amen.
Mnanifuata vizuri?
Are you following me?
Vizuri sana.
Amen.
Neno la kwanza Kama vile kichwa cha neno yetu inayosema,
The first word, as our theme says,
kazi ya Roho ni nini? Kazi ya Roho ni inafanya kitu gani ndani ya maisha ya muamini au ya Mkristo?
what is the work of the Holy Spirit that does in the believer?
Kazi ya kwanza inatufanya kukubali dhambi.
The first work, it makes us to accept sin.
Kama hauna Roho Mtakatifu,
If you don't have the Holy Spirit,
hauwezi kukubali kusema kama mimi nilifanya dhambi.
you will not accept that you committed sin.
Unaweza kubeba watu hata mahakamani na unajua kweli kweli ulifanya dhambi hii.
You can even take people to court, and you know truly you did it.
Lakini kama uko na Roho Mtakatifu,
But when you are full of the Holy Spirit,
itakufanya wewe kukubali na kujua ya kwamba umetenda dhambi.
He will make you accept and to know that you committed sin.
Unajuta kwa ajili ya dhambi zako.
And you feel sorry that you did commit your sin.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho.
And that's the work of the Holy Spirit.
Ndiyo maana unaweza kuona mtu anakuja kwenye umati mkubwa zaidi ya huyu,
And that's how you see somebody can come in front of the bigger congregation more than here, and they will say that I did this.
anasema mimi nilitenda dhambi hii. Hajali kama iko pamoja na watoto, hajali kama iko na mke wake amemkosea, lakini anasema waziwazi, anakiri kusema mimi ni mwenye dhambi.
That if the accident with the kids, and if it doesn't matter if he offended the wife, they will confess openly that I committed sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho.
That's the work of the Holy Spirit.
Ndiyo maana unaona siku hizi mtu kutubu, unaona wanaita watu kwenye msalaba, wanaimba, wanaleta maverse,
And that's why you see these days, for somebody to confess, you will see people that are called on the cross. They'll sing, they'll bring verses, but you won't see anybody.
lakini hautaona huyu. Na watu wanafanya dhambi, watu wanajaa uchuki, watu wanajaa ukabila, watu wana wivu, watu wanajaa kiburi, watu mnyumba moto inalalaka, mnyumba asubuhi moto inazimika.
And people are committing sin. People are full of hatred. People are full of tribalism. People are jealousy. People are full of pride. The people sleep in the same house and at night there's no electricity.
Siku ya Mungu tunakuja watakatifu
And on Sunday we are very holy.
wa Bikira Maria na wa Yosefu,
That we are Virgin Mary and Joseph.
lakini kwa kweli tuna dhambi.
But truly we've committed sin.
Na njia moja ya kumuona Mungu ni utakaso.
And the only way to see Christ is sanctification.
Lakini kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu, hautumkubalie Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ambaye anatufanya kukubali dhambi zetu.
But because we are not full of the Holy Spirit, we don't allow the Holy Spirit to do his work that he makes us to accept our sin.
Hicho ndicho kitu kilimuleta kwanza.
That's the first thing that brought the Holy Spirit.
Baada ya hayo anawavuta watu kwa Mwokozi.
And after that, that he attracts people to Christ.
Unaona mtu anaanza kuwa na kiu.
You see somebody is full of thirst.
Wanaimba wimbo hapende ikatike.
They sing a song, they don't want to stop.
Wakifika kwenye maombi anaomba hapende maombi ikatike.
When they go for prayer, they don't want to stop praying.
Amen.
Wakisema huduma fulani anapenda kufanya.
That when there's a certain
Amen, amen.
Wakisema utoaji anatoa.
activity, they don't want to go. When they want to offer, they offer.
Amen, amen.
Roho ya Mungu imemuvuta kwenda kwa Bwana.
That the Holy Spirit attracts them to go to Christ.
Nikwambie,
Let me tell you,
Amen.
Roho ya Mungu ni tio yenye inatuconnect na Mungu.
the Holy Spirit is a pipe that connects us to the Holy, to God, Jesus, and you have it.
Na wewe unayo. Sababu ya kutokuikubalia ifanye kazi ndani yako,
Because of denying it not to do work in your life,
ndiyo maana tunaendelea kuwa jinsi tulivyo.
and that's how we continue to be the way we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Inanikumbusha habari za ule mama Msamaria,
It reminds me of a woman, a Samaritan woman,
ule ambaye alienda kushota maji kwenye kisima.
a woman who went to fetch water on the well.
Wakati alikutana na Yesu, Yesu akamwambia, nikikupa maji haya
And when she met Jesus, and Jesus told him, when I give you this water,
hautakuwa na kiu hii kamwe.
you will never have thirst anymore.
Lakini ili waweze kufikia kwa lile jambo,
But for them to get to that point,
kuna mambo yalifanyika.
things happened.
Tafadhali sana munifuate hapa.
I want you to follow me here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Nilikuwa nasema kazi ya Roho kwa muamini.
I was saying the work of the Holy Spirit to a believer.
Neno la kwanza ni kutufanya sisi kukubali dhambi zetu.
The first word, it makes us accept our sins.
Na baada ya hayo anatuvuta kwa Mwokozi.
And after that, he attracts us to Jesus.
Mwanamke Msamaria alikuwa mwenye dhambi.
A Samaritan woman, she was a sinner.
Lakini alipokutana na Yesu, kwa maongezi Ya Yesu waliongea,
But when she met Jesus, With the conversation Jesus was having,
kwa sababu maneno ya Yesu yanajaa uzima.
because the word of Jesus is full of life.
Mungu akamwambia mimi nahitaji maji.
Jesus told her that I need water.
Yesu alipomwambia hayo,
And when Jesus told her this,
Mke Msamaria alisema nini?
and Samaritan woman, what did she say?
Itakuwaje?
That how come you are Jews and I'm Samaritan.
Wewe ni Myuda na mimi ni Msamaria, hatupatani.
We don't get along.
Nitakupa maji namna gani?
How can I give you water?
Mke huyo alikuwa ni mwenye dhambi.
And this woman was a sinner.
Ikumbukwe kwamba yeye alikuwa akija kushota maji saa 6.
And remember that she came to fetch water at that time.
Hangalikuja wakati pamoja na watu wengine.
She couldn't come at different time with other people.
Juu aliogopa wanawake wale ambao walinyang'anya waume
Because, oh, yeah, yes.
watakuja kumshambulia.
Because she was afraid that when she goes to fetch water with other women, that she's stealing their husband.
Yeye alikuja saa 6 ile wakati wengine wanaogopa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Amen.
Yeye alikuja saa 6 wakati wengine wanaogopa juu.
amen.
She came when people were scared of the sun.
Kumbe hakujua kwamba ni hapa takutana na Yesu.
And she didn't know that was the time that she's going to meet Jesus.
Na wewe hauwezi kujua siku takutana na Mungu.
And you're not going to know the time that you meet Jesus.
Siku kuu Yesu aliyokuokoa.
The day that Jesus will save you.
Haijalishi ilikuwa Monday, haijalishi inakuwa usiku, Yesu anaponya kila saa na dakika.
It doesn't matter if it was a Monday. If it doesn't matter if it's a night. Jesus saves every time and every moment.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mwanamke akasema mimi ni Msamaria na wewe ni Myunani, hatupatane.
And this woman said, I'm a Samaritan woman and you are a Jew. We don't get along.
Inawezekana aje nikupatie maji?
How come can I give you water?
Wadadizi wa neno la Mungu wanasema ilikuwa kama vile kupanda kungazi.
The people say that it was like they were climbing on the mountain.
Namna walivyokuwa wakiongea na Yesu ndivyo alikuwa wakikaribiana.
And the way they were talking with Jesus, and that's how they were getting closer.
Alianza kusema wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
She was saying that I'm a Samaritan and you a Jew.
Baadaye wakaongea akasema wewe ni kizazi cha Yakobo.
And later on they say you are a generation of Jacob.
Yakobo
Jacob.
ni yeye, ni hapo wanakutania na Wasamaria.
And that's where they meet with Samaritans.
Ni habari zingine, lakini kwa kifupi, wakati Israel iligawanyika vipande viwili,
It's another story, but in short, when Israel, that was divided in two groups.
kuna kipande ilienda hako nyumba 10,
There were a group that went 10 people, 10 tribes, and those are Samaritans.
na hiyo ndiyo nyumba, hao ndio Wasamaria. Kukabaki nyumba mbili tu, nyumba moja ya Benjamin na Yuda.
And there were only two other two groups, and another tribe was Benjamin and Judas.
Na hapo aliposema nyumba ya Yakobo,
And when he talked about the house of Jacob, and they met, yes, Lord.
wakawa sasa wamekutana. Akasikia wewe ni kizazi kimoja sasa na mimi.
And he said, now we are the same tribe.
Akawa amepanda ngazi ya pili.
And they went another level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Wakati tunamkaribia Yesu, anatutosha kwa kosa moja, anatuingiza kwa utukufu wake.
When we go closer to Jesus, he takes us from one mistake, he gets us into another glory.
Amen.
Unaingia kwa utukufu kutoka mmoja, unaingia kwa utukufu mwingine.
And you go from one glory, you go to another glory.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen.
Msamaria akasema, wanaendelea kuongea na Mungu.
Samaritan woman said, they continue talking to God.
Walipoendelea kuongea na Mungu, akasema wewe ni nabii.
And when she continued talking to God, and you say, you are a prophet.
Akaendelea kuongea na Mungu.
And they continue talking to God.
Hiyo ilikuwa ni ngazi ya tatu.
That was a third level.
Anasema wewe ni nabii.
Yes, Lord.
Anaanza kumtambua, anaanza kumjua yule wanayeongea naye.
And now she started knowing him. And now she started knowing who she was talking to.
Jinsi utakavyoendelea kumsogelea Mungu
The way you're going to go closer to God,
na jinsi utaendelea
that's how you're going to get revelation.
jinsi ulivyo ndivyo utaendelea kufunuliwa nguvu za Roho Mtakatifu.
The way you are, that's how you'll be revealed about the work of the Holy Spirit.
Akapanda kungazi ya nne,
And they went on the fourth level.
akamwambia wewe ni Masia.
And you say, you are the Messiah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, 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 amen.
Ndipo akamwambia umefika sasa,
And now he said, now you have arrived.
wakati inafika wale watakayomwabudu watamwabudu kwa kweli.
And it's a time now that the ones who worship him, they will worship in truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Man.
Akafunuliwa.
And she got revealed.
Wakati Roho wa Mungu atakufunulia, atakusogeza na Mungu
When the Holy Spirit revealed to you or have revelation, he will make you closer to God.
na utaendelea kufunuliwa.
And you continue getting revelation.
Kwa sababu watu hawakubali kukubali dhambi zao,
Because people are denying their sins.
ndiyo maana wanaanza kuomba namna isiyo ya kweli.
And that's how people are praying, not in a good way.
Wengine wanaanza kumtafutia kwa milima kama ni ya Ararati,
Some are searching for God on the mountains or different kind of mountains with names.
kama ni ya Munanira. Unasikia mmoja anaweza kulipa hata avyo anaenda Uganda.
Some people will pay money to go back home in Uganda.
Na kuna nafasi zingine ukienda Burundi watakwambia wana milima yao kule.
And you go in Burundi, they have their mountains there.
Ukienda fasi yote watakwambia milima.
They'll tell you mountains.
Ndiyo kweli unaweza kumpata Mungu.
Truly, yes, you can find him.
Lakini neno la Mungu linasema wanaomwabudu kwa kweli, kwa roho na kweli,
But the word of God says, the ones who worship him in true and in spirit, it doesn't matter where you are.
haijalishi kwenye huko, hata uwe kunyumba ya kuvuya ya mayani, hata ukuwe kwa nyumba yenye haina vitu, ikiwa unamlomba kwa kweli,
Even in you are in the hut house or in the house where there's no chairs, if you worship him in true,
kuna connection.
you have connection.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo
For that reason,
Mungu
our God
wetu si mtu tunamtafuta kama vile Mungu.
is not the somebody that we look for.
Tunamtafuta kama vile wanadamu wengine.
We don't search for him like other people that we search.
Ikiwa Roho wa Mungu yumo ndani yetu, kwa kweli tutamuona.
If the Spirit of God is inside us, truly we'll see him.
Hii inakwenda kunikumbusha yule mnyang'anyi kwenye msalaba.
This reminds me of a thief on the cross.
Yesu anaweza kuokoa mason.
Oh, yes, Lord. Jesus can save a carpenter.
Yesu anaweza kuokoa mtumishi wa munyumba.
Jesus can save a servant in the house.
Si mnakujua habari za Naaman?
Do you remember the story of Naaman?
Yesu anaweza kuokoa mama.
Jesus can save a woman, a mother.
Yesu anaweza kuokoa mzee.
Jesus can save an old person.
Hapa nilishangaa hapa mama yetu gisi kwa anatuimbisha.
I was surprised to see our mother here singing for us.
Kwa vijana wengi hawawezi kuweza hata hii.
There are a lot of young people cannot do what she did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. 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 Amen.
Yule mnyang'anyi
This thief,
wako kwenye msalaba kwa ajili ya makosa yao.
they were on the cross because of their sin.
Lakini kwa sababu neno ya Mungu ni uzima,
Because the word of God is life,
alianza kuzungumza.
he started talking.
Mmoja anaanza kumtukana.
And another one started insulting him.
Mwingine aliposikia Yesu anazungumza,
And this other person, when he heard Jesus talking, that he heard he has life,
akasikia yeye ana uzima, ndio akaanza kumlaani, kumwambia mwenzake, wewe, sisi tunakufa kwa ajili ya makosa yetu, huyu naye alifanya nini?
and he started telling his friend. He said, we are dying because of our sin. But what did he do?
Walipotaka kumnyamazisha hakuelewa, hakupenda kukubali, mpaka akaanza kumwambia, baba yangu, unikumbuke utakapokuwa peponi.
And when they wanted to stop him, they didn't understand. He did not want to accept until he told him. He said, my God, remember me in your kingdom.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo connection ya Mungu
Amen. Amen.
There was a connection of God.
ndiyo hata uwe mafasi gani.
It doesn't matter where you are.
Ninawajua wengi waliokoka wako kwenye virabo vya pombe.
I know a lot of people who got saved drinking alcohol.
Iko mkunywa amekwisha kuwa tayari,
They are really, really drunk.
lakini Roho wa Mungu anamuita, anaenda kutafuta mchungaji usiku.
And the Holy Spirit calls them. And they go and search for the pastor at night.
Niombe baba, nataka kuamini.
Father, pray for me. I want to believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Roho wa Mungu
Amen. Amen.
The Holy Spirit is still doing work.
angala anafanya kazi. Alimuokoa mnyang'anyi kwenye msalaba.
He saved a thief on the cross.
Hizo ndizo kazi za Roho.
Those are the work of the Holy Spirit.
Kama hatujajua kukubali makosa yetu,
If we don't accept our sins,
mme anakwambia mama, wewe ndio mimi.
a husband will tell a wife, you did this.
Unalota au ni nini?
He said, are you dreaming or what?
Siku hizi mtu kukubali kosa yake, hiyo ni hatari.
These days, to accept your sin or their mistake, it's a problem.
Siku hizi kuona mtu anashuka,
These days, to see somebody humbling themselves,
mtoto atasemesha mama yake, utazania njoo mdogo yake.
a child will talk to their mother like their friends or their young.
Utaona wa vijana wao hawasemake mengi, atakuangalia tu kibega hivi.
A lot of young people, they don't even talk to older people. They just give them a side look.
Wewe tu unafanya demeturu, hajafanya kitu,
And you just turn before they even talk.
kwa sababu hatukubali dhambi.
You don't, because we don't accept our sin.
Ikiwa unakubali dhambi,
If we accept our sin,
Hiyo ndiyo njia ya kumjua Mungu.
That's the way of knowing God.
Tutakwenda haraka sababu muda wetu nayoyoma.
We're going to go fast because we don't have more time.
Ndiyo maana neno ya pili ambayo tumesoma,
And that's a reason why. And the second word that we read,
Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit.
Yohana anasema mtu asipozaliwa mara ya pili
John says, when somebody's not born again, cannot see God.
hawezi kumuona Mungu. Yohana alikuwa na ubatizo,
John had baptism.
alikuwa anabatiza kwa maji na kuambia watu watubu kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia.
He was baptizing people with water. And he told them people to repent because the kingdom of God is near.
Lakini alikuwa anawaambia
But he was telling them that the one who's coming, listen to me.
yule ambaye anakuja. Hebu niangalie, msikilize haka kamwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yule anaye anakuja, mimi siwezi hata kufungua kamba ya kiatu yake.
The one who's coming, that I'm not able even to touch his sandals.
Na huyu ambaye anakuja, yeye atabatiza kwa Roho na moto.
And that person, the one who's coming, that he will baptize you with the Spirit and fire.
Haleluya!
Praise the Lord.
Nikodemo akachanganyikiwa.
Nicodemus was surprised.
Na Nikodemo siwaza alikuwa mtu hivi hivi tu.
Do not think Nicodemus was a normal person.
Alikuwa ni daktari kuma sheria, kumambo ya sheria.
He was a doctor in the law.
Lakini hakuelewa namna mtu mzima anaweza kurudi tumboni mwa mama yake ili azaliwe tena.
But he did not understand that an old person can go back in their mother's womb to be born again.
Mambo ya roho yanaeleweka kwa wenye roho.
The things of the Spirit, only the Spirit people can understand.
Ndiyo maana wa ulimwengu mara nyingi wakiona tunaimba tunashangilia, wanasema hawa kabisa kabisa ni kichaa.
That's why the world, when they see us dancing or singing, they say, these people are crazy.
Akakuja kamwendea usiku.
And he came at night.
Sasa mtu anaweza kuzaliwa namna gani?
He said, now. He said, how can somebody be born again?
Kuzaliwa mara ya pili ni lazima ubatizwe katika maji na ujazwe Roho Mtakatifu.
To be born again, you have to be baptized in the water and to be filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo njia ingine ya kumuona Mungu.
That's another way of seeing God.
Inawezekana unaweza kuwa ndani ya kanisa hauna Roho Mtakatifu.
Maybe you are in the church with no Holy Spirit.
Habari hizo ziliwafikia.
And those things got to the people.
Ukiangalia katika Luka 19 na mstari wa kwanza,
When you look in the book of Luke,
kuna watu Paulo aliuliza, sababu waliwaona wanafunzi wanakwenda wanahubiri,
and there were people that Paul asked, and he saw the disciples going to preach,
lakini akawatambua wakaona kwamba hawana roho.
and he had noticed that they didn't have the Spirit.
Akawauliza, muna roho wa Mungu?
And he asked them, do you are filled with the Holy Spirit?
Wakamwambia seme, hata kumsikia hatuyamsikia.
He said, we even never even heard about the Holy Spirit.
Cha kushangaza walikuwa wanaenda wanahubiri, lakini wakasema hawajue Roho Mtakatifu na wala kusikia hawayamsikii.
And the surprising thing, they were going to preach. But they say that they don't know the Holy Spirit or they've never heard about the Holy Spirit.
Kuna watu wanaweza kusikia huyu roho tu kwa masikio tu, lakini wanaosikia Roho Mtakatifu
They people who can hear about the Holy Spirit. But the ones who hear the Holy Spirit,
ni wale wanachunga roho zao, wanakubali kuyatenda mema na kuwa na yale matunda kenda yenye kupatikana katika kitabu cha Wagalatia 5:22.
they are those who keep their heart. They accept to do good and to keep all the fruit of the Spirit that is found in Galatians.
Zile roho, upendo, unyenyekevu, upole na mambo mengine.
All the fruit of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wale hawajamjua wanakuwa kama wale wanafunzi
There are those people who've never heard of him like the disciples.
ambao walisema roho huyo hatuyamsikia na hatumjui.
And those who say that they've never heard about the Holy Spirit.
Kuna wengine wanaiga roho,
There are people who copy the Spirit.
wanafanya kazi za roho.
They are doing the work of the Spirit.
Kama wale watoto wasakiwa ambao walikuja kuombea watu kama vile wengine wanawaombea,
Like the children who went to pray for other people because the others were praying for them.
lakini pepo akawapiga akasema tunawajua, Yesu tunamjua
And the demon told them that we know about Jesus and others we know him.
na wengine tunawajua, ninyi ni wanani?
And who are you?
Soma neno la Mungu. Walikimbia wako uchi.
And read the word of God. They ran away naked.
Kuna wengine wanakuwa ndani ya kanisa
There are people who are in the church.
hawamjue Roho wa Mungu, wanakuwa manabii wa mkate.
They don't know the Holy Spirit. They are prophet of the bread.
Nifanyie hivi nitakuombea kwa Mungu.
If they do this for me and I'll pray for you to God.
Nitumie chai nitakwenda kuomba pamoja na watumishi wangu.
Send me for tea and I'll go with the other pastors to pray for you.
Kuna watu wengine wanakuwa ni wagonjwa,
There are others who are sick.
ni wagonjwa kabisa, hawezi kupokea neno la Mungu.
They are sick. They cannot receive the word of God.
Ikiwa unaendaka kwenye hospitali,
And if you go to the hospitals,
vitanda ni vingi kuliko viti ya kuikalia.
Amen. The beds are a lot more than the chairs.
kwa sababu wagonjwa wenye kuwa kule wote wanalala.
Because everybody who's there, they are sleeping on the bed.
Viti vichache tu ni vya wale watu wa kuja kuangalia wagonjwa.
Few chairs is only for the people who are coming to visit.
Njoo wanatiaka mkamoni area,
And they put in the storage area.
lakini wengine wote ni vitanda njoo gisi ile nyumba inajengewa.
But everybody who is, the way they build that is for the bed.
Na mgonjwa kuna mwenye hawezi kula hata bui.
And as a sick person, there are even people who cannot eat porridge.
Kuna mwingine anaweza kupima kula supu.
There are others who eat the soup.
Ndivyo ilivyo ndani ya nyumba ya Mungu.
That's how it is in the house of God.
Wamoja ni wagonjwa mautiti, hawana Roho Mtakatifu.
There are others who are very, very sick. They don't have the Holy Spirit.
Wakiwaambia kuimba hawawezi, wakiambia kwenda kuomba hawawezi.
When they tell them to sing, they cannot. When they tell them to pray, they cannot.
Ni wagonjwa.
They are sick.
Wengine wamelala usingizi.
And others are sleeping. Sleeping.
Neno la Mungu linasema amka wewe usinziaye, ili Mungu aweze kukuangazia.
And the word of God says that wake up, you are slumbering, so that God can shine upon you.
Roho wa Mungu ndiyo torch ambayo inakwendaka kutuangazia kwenye Mungu yuko,
The Spirit of God is the torch that he will light where God is.
na tunaingia kwenye baraka zote za Mungu.
And we enter in all the blessing of God.
Mungu atusaidie tuendelee kuwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutuwezesha kwa hali yoyote ile.
May God help us to continue having the Holy Spirit so he can help us in everything.
Hapo ataendelea kutupandisha ngazi kwa ngazi.
And that's where he's take us level to another level.
Mungu atubariki sana.
May God bless you. Hey.